Siku ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 12 na dakika 45 za alfajiri katika kijiji cha Nyangomango ambacho kipo katika kata ya Ntende, tarafa ya Usagara, wilaya ya Misungwi. Mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Nyangomango mwenye umri wa miaka 13 ambaye jina lake binti huyo tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili, aliingiliwa kimwili bila ridhaa yake, yaani alibakwa na mtu aitwaye Paul Joseph. Huyu ana umri wa miaka 26. Huyu ni mwalimu wa kujitolea ambaye anafundisha tuition na mkazi wa Mkolani. Alifanyiwa tukio hilo la ubakaji wakati anajisomea masomo ya ziada katika chumba cha maktaba ya shule hiyo. Jeshi la polisi kama kawaida yetu hatukuchelewa kumshughulikia huyu mbakaji. Tulipata taarifa kwa wakati sahihi na kuweza kumkamata mara moja, na sasa hivi yuko chini ya ulinzi. Taratibu za kisheria zinaendelea ili aweze kuchukuliwa hatua anazostahili. Tukio lingine ni tukio la mauaji lililotokea wilaya ya Misungwi. Ndugu waandishi wa habari, siku ya tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 11:30 katika kijiji cha Mwasagira, kata ya Misasi, tarafa ya Inonelwa, wilaya ya Misungwi. Mtu aitwaye Charles Kasela Makula ana umri wa miaka 62, ni mkulima mkazi wa Mwasegela. Aliuawa kwa kupigwa na kitu butu sehemu mbalimbali za mwili wake, na tukio hilo la mauaji lilifanywa na mjukuu wake aitwaye Charles Manyanda Hindia. Huyu ni kijana ana miaka 19, mkulima na mkazi wa kijiji cha hicho hicho cha Mwasegele. Chanzo cha tukio hilo, mtuhumiwa baada ya kukamatwa na baada ya kufuatilia historia yake, ilionekana mtuhumiwa huyo amefanya tukio hilo na historia yake inaonyesha alikuwa ni mgonjwa wa akili. Kwa hiyo taratibu za kisheria zimefuatwa, nikiwa na maana pia amekamatwa. Tunashirikiana na wenzetu wa hospitali ili pamoja na kuendelea kumhoji ahojiwe ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria pia. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 10 za alfajiri huko katika mtaa wa Nyasaka Msumbiji, mtu mmoja aitwaye Ibrahim James Zakaria ana umri wa miaka 28. Huyu ni fundi wa magari mkazi wa Nyasaka Msumbiji. Aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kichwani na mtuhumiwa ambaye jina lake limetambuliwa kuwa ni Novatus Mtesigwa, ana miaka 34, naye ni fundi wa magari na mkazi wa Kiseke wilaya Ilemela. Mwili wa marehemu ulipatikana tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 10 za alfajiri huko katika mtaa wa Lukobe Kahama wilaya Ilemela, na ulikutwa mwili huu ukiwa umefukiwa kwenye shimo. Watu ndipo waliweza kubaini na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, na kwa sababu jeshi la polisi walikuwa katika msako kuhusiana na tukio hilo, basi ilikuwa rahisi kuweza kuupata huo mwili, na tayari mwili huo umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu kwa ajili ya kukabidhiwa kwa ndugu zake. Mara baada ya tukio hilo, huyo bwana Novatus Mtesigwa baada ya kufanya tukio hilo alikimbia, na jeshi la polisi liliingia katika msako mkali wa kumtafuta ili aweze kuwajibika kwa tukio hilo la mauaji. Mtuhumiwa huyo hatimaye tumefanikiwa kumkamata kule mkoani Dodoma alikokuwa amejificha, na tayari tunapoongea sasa taratibu zinaendelea kukamilishwa ili aweze kuletwa Mwanza aweze kukabiliana na tukio hili la mauaji alilolifanya. Jeshi la polisi katika hili limepokea taarifa nyingi kutoka kwa wananchi ambazo zimeweza kutusaidia, lakini pia tumefanya kazi kubwa tukiwashirikisha wenzetu wa jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma.
Na pengine katika tukio hili niseme kwamba huyu bwana Novatus Mtesigwa baada ya tukio hili la kinyama kwa huyo rafiki yake na fundi mwenzake, alimbeba mwenzake katika gari lake lenye namba za usajili T 249 CSA aina ya Toyota Raum na kwenda kumtupa kule baada ya kuwa amechimba shimo na kumweka pale na kumfukia. Kwa hiyo gari hilo limekamatwa tayari, limeshikiliwa kama kielelezo, na kama nilivyosema, Novatus Mtesigwa naye anaandaliwa utaratibu wa kuletwa ili kuja kuendelea na mahojiano zaidi kuhusiana na tukio hili. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi. Walikuwa wakigombania mwanamke ambapo mmoja ndio akawa katika ugomvi, mmoja akamjeruhi mwenzake, akakasirika, basi akaamua kushusha kipigo kizito kilichopelekea haya mauaji. Tunajua imebakia siku moja. Siku moja sisi jeshi la polisi tunajua ni ndefu katika kumaliza huu mwaka 2024 ili tumalize salama. Tunawajibika sote kwa pamoja kushirikiana ili mwaka umalizike salama, na si kumalizika tu, tuendelee katika muda mwingine wote uliobaki tukiwa salama katika mkoa. Hayo ndiyo malengo yetu na ndiyo mikakati yetu. Sasa kwa sababu hizo jeshi la polisi hatujabweteka. Sasa tumeendelea kujipanga zaidi ili tuendelee kuwa salama. Tutaendelea na operesheni za kudhibiti vitendo vya uhalifu katika mkoa. Hivyo basi tunawasihi na kuwaomba wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuzingatia yafuatayo ili usalama na amani viendelee kuwepo katika kusherehekea sikukuu za mwaka mpya. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumepiga marufuku swala la upigaji wa fataki kama huna kibali. Imekuwepo tabia mtu anaamua tu anafyatua tu fataki kwa kujisikia. Ufyatuaji wa fataki una taratibu zake. Tunawaomba wananchi wote wale ambao wana mahitaji ya kufanya hivyo waombe kibali kwa jeshi la polisi. Wakuu wa polisi wa wilaya wapo, watapitia maombi yale, watakwenda kukagua sehemu ambapo hilo zoezi linafanyika, wataona hilo zoezi limelenga kufanyika kwa ajili ya nini, na wataweka mambo ya muhimu ya kuzingatia ili usalama wa watu uendelee kuwepo, kwa sababu kama mnavyofahamu ufyatuaji wa fataki pia unahusisha milipuko na kuna watu wengine ambao wanakuwa wanaumwa, si vema wakaingia katika taharuki ambazo hazina maana. Kwa hiyo itakuwa ni kazi yetu pia kutoa elimu na kuwatahadharisha wananchi juu ya kuwepo kwa tukio hilo. Ninawaomba sana wakazi wa Mwanza wasijihusishe na ulipuaji holela wa fataki au milipuko mingine. Tunaposema fataki pia tuna maana tunapiga marufuku hata yale magari ambayo ikifika tarehe 31 usiku saa 5:30 saa 4 usiku yanaanza kuendeshwa katika hali ya kubackfire na kutoa milio inayohatarisha usalama wa watu na mali zao. Jeshi la polisi hatutafumbia macho hayo pia. Watambue kwamba kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Watakamatwa pia. Ni marufuku pia kuchoma matairi. Imekuwepo tabia ambayo watu hawapendi kuiacha ya kusherekea sikukuu za kumaliza mwaka kwa kuamua kuyachoma matairi. Unatafuta kuna uhusiano gani kuchoma tairi na kusherekea sikukuu? Unakosa, vina uhusiano gani? Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunapiga marufuku kabisa, kwa sababu kuchomwa kwa matairi barabarani kwanza kunaweza kusababisha uvunjifu wa amani, lakini pia matairi yale yanavyochomwa barabarani yanaharibu miundombinu ya barabara. Sote tunaelewa serikali inaingia gharama kubwa kiasi gani katika kutengeneza hizi barabara. Lazima tuzilinde sote, asitokee mtu kwa furaha zake zisizoeleweka akaamua kuchoma matairi barabarani. Jeshi la polisi.